Kuna fununu peti nimesikia kwamba pale katika jimbo la Kisesa lile hakuna mwingine alikwenda kuchukua fomu, ni yeye tu.
Hata jana mpaka jana tulikuwa tunajiuliza kwamba Kisesa vipi?
Vipi watu hawajachukua pale,
Ikiwemo Luhaga mwenyewe mbona hatujaona ameenda kuchukua fomu, lakini amechukua, tunaona yeye amechukua.
afu naye kachukua dakika za mwisho sana.
Lakini sasa mimi najiuliza swali lingine, imekwaje Luhaga Mpina ameenda kuchukua fomu na rais alimwahidi ubunge ya kuteuliwa? Na hata yeye alivyokuja kufanya mkutano alisema amepokea kwa mikono mbili hizo
Hizo sifa za kwamba wa kitaifa.
wa kuteuliwa mbunge wa kitaifa, lakini leo amechukua fomu.
Labda naye alipeleka, aliona labda kama rais labda ni kama walikuwa wote katika hali ya utani.
Au aliona
Aliona
bana, unajua tena ahadi kuna kutimia au na kutokutimia.
kutokutimia
Sasa ikitokea labda haitotimia, niwe tayari mimi na ubunge wangu
na ubunge wangu. Kwa hiyo hata kama wa kitaifa, kwa sababu ile sasa ingekuwa ni utashi wa rais mwenyewe kwamba amchague au asimchague.
Ama simchague
Kwa sababu katika zile nafasi 10 rais ashurutishwi, anaweza akasema akakupa au asikupe.
ama sikupatie. Masuala ya kwamba kuanza kutuma labda email, mheshimiwa uliniahidi ukiwa jimboni vipi, inakuwa ni ngumu.
Uliniahidi bwana, huwezi. Inakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo bwana Luhaga pengine anaona hapana, mimi acha nigombee.
Ameona ngoja nikachukue bwana.
Ile ahadi ile hajaitilia maanani.
Ya mama hajaitilia maanani bwana. Ameona ngoja kama ni kilambo labda kama akifia kwa kuna wajumbe. Maana kuna wajumbe bado. Ngoja tuone.
Mimi natamani sana bwana Luhaga kama tumempata. Kamuuliza mheshimiwa vipi? Kuna ile ahadi ile ya ubunge wa uteuzi na mheshimiwa rais ambaye alizungumza pale siku ile.
Vipi? Kwamba wewe inabidi uwe mbunge wa kitaifa. Maana unaonekana unafanya mambo ambayo sio ya jimboni kwako.
Unaizungumzia taifa kwa ujumla. Sasa vipi mheshimiwa umeenda kuchukua fomu? Natia nia. Pengine muda wote ungekuwa umetulia labda na wewe unaangalia hali inavyokwenda.
The Bantu, the Bantu.